Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, kwenye mitandao habari kubwa ni kuhusiana na video clip hizi ambazo zinasambaa mitandaoni sasa hivi zikiweza kumuonyesha msanii Diamond Platnumz akiwa anaweza kucheza mpira, by the way, akiwa anaweza kupiga penati, akiwa anaweza kumpiga penati bodyguard wake Onesmo. Ni miongoni mwa video ambazo zina trend kinoma noma, lakini pia tumeweza kuona vile ambavyo watu mbalimbali wakiweza kutoa komenti zao kwa namna tofauti. Licha ya Diamond kuweza kuonyesha uwezo wake kwenye kupiga penati, lakini pia ameweza kuonyesha pia uwezo wake kwenye kuweza kudaka. By the way, pia wachezaji mbalimbali wakubwa wa mpira kutokea nchini Tanzania na nje ya Tanzania, especially kama Clatous Chama, tumeweza kuona amekuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuja kuacha comment yake hapo kwenye hii post akimtagi Aishi Manula, akiweza kusema kwamba "Manula, we have a new goalkeeper in town kaka." Akaweza kumtagi kwamba Manula ajue kuwa kuna kipa mwingine amekuja mjini, labda huenda kipa ni Diamond Platnumz, kwa sababu pia Diamond alikuwa anaweza kudaka penati hapa na akaweza kuizuia, lakini pia Onesmo naye kuna penati ameweza kupigiwa nyingi hapa na Diamond Platnumz na akafungwa. By the way, kwa hiyo ikawa ni miongoni mwa posti ambayo ina trend kinoma noma, na kama haitoshi, Diamond aliweza kuposti pia baadhi ya video ambazo zinaonyesha yuko nchini South Africa huko akiwa pamoja na familia yake, lakini walikuwa wameweza kwenda kwenye supermarket, sehemu ambayo mashabiki walikuwa wanaweza kutaka picha na vitu kama hivyo. Diamond amekuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuacha maneno akisema kwamba ni star mpaka anakera, yani the way ambavyo ameweza kuimba kwenye hii nyimbo mpya ambayo ameweza kushirikishwa Superstar, amesema kwamba ni star mpaka anakera, ana jina na ana hela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeweza kuona ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend kinoma noma kwa upande wa Diamond Platnumz, na mama yake Diamond amekuwa miongoni mwa watu ambao basi wamefunguka kuhusiana na Diamond kuweza kucheza mpira. Hichi ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, especially Romy Jons kaka yake na Diamond, lakini pia Esma Platnumz ambaye pia huyo hapa ni dada yake na Diamond, pia naye amecheka kinoma noma. By the way, Mama Dangote ameweza kuposti video hiyo na kusema kwamba toka Nasibu aweze kuzaliwa leo ndo ameweza kumuona anacheza mpira, akacheka kinoma noma. By the way, comments zikawa ni nyingi sana, na huku chini below kwenye comment section miongoni mwa watu ambao wameweza kucheka kinoma noma ni Esma Platnumz, lakini pia Romy Jons anasema alafu hata hajacheza mpira akapiga tu mpira alafu akacheka kinoma noma. By the way, tunajua utani wa Romy Jons ni mtu ambaye anaweka utani mara kwa mara, na watu wengi wameweza kusema kwamba wanaenjoy kuweza kumuona Diamond Platnumz akiwa na furaha kama hivi, na ni kitu ambacho kimetrend kinoma noma. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, na wewe pia unaweza ukadrop comment yako hapo chini below kwenye comment section. Nitashuka na baadhi ya comment hapa. Kuna huyu ambaye anasema kikweli Diamond Platnumz ni superstar mpaka anakera, na ukiangalia wazi sasa hivi anafuata nyayo za mtu mzima Alikiba. Tunakumbuka vizuri Alikiba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza Coastal Union na kwenye ligi kuu ya mpira Tanzania Bongo hapo pia alikuwa anacheza. Kwa hiyo huenda basi Diamond atakuwa anaweza kufuata nyayo za Alikiba. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema Diamond Platnumz ingia basi rasmi kwenye soka baba, wewe ni superstar na watakuwa na kuangalia watu wengi sana, utafanya soka letu liweze kukua. Huyu mwingine hapa amemjibu Clatous Chama akisema kwamba iko wazi Onesmo anamnyima namba Aishi Manula. Lakini pia mwingine anasema safi sana Diamond Platnumz, wewe ndo superstar sasa, kila kitu unapiga, yani penalty yenyewe unapiga kiufundi kinoma noma. By the way, comment nyingi kinoma noma, nimeshuka na baadhi, na kwa upande wako pia unaweza drop comment yako hapo chini below kwenye comment section. Je, unahisi ni kweli mtu mzima Diamond Platnumz anaweza kufuata nyayo za mtu mzima Alikiba? Tuachie maoni yako hapo chini below kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawaza nini. I go by the name Stefano Temo from Tanzania 255. Shout out to my producer Director MK. For now sina la ziada, till next time, bye bye, ciao.
Hadi hivyo kwenye goli. Wanasogea mbele kidogo.
Dangote, Simba, Shibudi, Shibudi,
That's a goal.
Daland, Daland anaenda kupiga mkwaju wa mwisho kuona kama zite Wasafi FC au la. Wakijiji nje Dangote, Simba, Shibudi,
Dangote. Let's go.
Dangote. Hello.
What you gotta say? What you gotta say?
Hello, bro. You saw the gun when I was doing that in Paris, yeah?
Yeah.
See the football, like it's Platnumz, like not only music, you know. That's why they call me Daland nowadays. You know Haaland? It's Daland, you know. Yeah.
Another goalkeeper.
You know there's this footballer called Haaland. Okay.
All a big, big ash. You wanna be turned into ash.
Dangote!
Ketawa. Na selango.
Kipa sasa. Uko vizuri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.